Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'du, fa inna ahsana al hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalatin, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayyuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Wa qala aidan: qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, ila akhir al-aya. Ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kutuumba kama wanadamu, akatukirimu vipawa vya kimaumbile vya akili, uwezo wa kufikiri, kupanga na kutoa maamuzi, na akatujalia kuwa ni makhalifa katika ardhi yake hii ambao tumekabiliwa na hisabu na malipo. Tunachokifanya leo hakitaishia hapa, ila hatima yake tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atatufanyia tathmini ya kazi yetu na hatimaye tupatiwe malipo ya kile tulichokifanya. Ndugu zangu katika imani, darsa hii ya leo ni maalum ya kuwazindua au kuzizindua nafsi zetu juu ya kutanabahi thamani ya wakati tuliopewa kwa sasa na kuweza kuutumia kwa kuupatia faida katika kipindi kijacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya pili, Suratul Baqara, kama inavyosomeka kwenye aya yake ya nambari 208 na 209. Kwenye aya hizi Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na inshallah tuweni sisi watu tulioamini, udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitani, ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Wa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, na ikiwa mtakosea baada ya ubainifu wote huu kukujieni, mumeambiwa muingie katika Uislamu, hamkuona thamani ya Uislamu, mkaishi nje ya Uislamu. Hiyo ndo maana ya kuteleza kwenyewe. Sasa ikiwa mtafanya kosa la kuto kuingia kwenye Uislamu kwa ukamilifu wake, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, baada ya ubainifu kukufikieni, faalamu, eleweni kwamba hamumkomoi yoyote. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu ana nguvu ya kulipiza kisasi na ana hikma wakati anapofanya mambo yake. Mafunzo tunayoyapata katika aya hii, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba pamoja na uhuru tulionao, heshima tuliyopewa, vipaji tulivyo navyo, lakini bado tumo hatarini endapo hatukukaa katika utaratibu unaoridhiwa na Allah aliyetuumba, akatuweka katika dunia hii yenye neema nyingi, yenye vitu tunavyovishabikia, tunavyovifurahia, tunavyovipenda. Lakini tuelewe vyote vina mwenyewe, tukiwamo na sisi wenyewe pia tumemilikiwa na huyo mwenyewe. Kukaa hapa kwa kuendekeza kile ambacho roho zetu zinapenda inakuwa ni kosa la hatima yetu ya maisha ya baadaye, na kwa salama yetu na mafanikio ya baadaye ni kuheshimu maamuzi ya aliyetuweka hapa na tukafanya mambo kwa utaratibu ambao yeye anauridhia. Na aya hizi, ndugu zangu Waislamu, kama hiyo ya 209 ina onyo tumepewa. Ikiwa tutakosea utaratibu wa muumbaji aliyetuweka hapa, matokeo ya kukosea kwetu basi itakuwa ni maafa kwetu sisi wenyewe kwenye maisha yajayo. Kuna jambo moja muhimu la kujifunza, ndugu zangu Waislamu. Aya ya 208 imetuagiza tuingie katika Uislamu. Kwa hiyo pana masuala mengi yanaweza yakajitokeza. La kwanza na muhimu kuliko yote ni kwamba nini Uislamu?
Kwa sababu kama ni hoja ya Uislamu, sisi sote tunajitambua hivyo kuwa ni Waislamu, ni Waislamu tayari. Na kama ni Waislamu, tunahisi labda inakuwa ni jambo la kinyume kuonyeshwa sisi msisitizo tuwe Waislamu, tuwe Waislamu, na wakati ni Waislamu tayari. Lakini Uislamu ule ambao sisi tunafikiria si Uislamu ambao aliyetoa agizo anaoukusudia. Kwa kujibu suala hili, ikiwa tutajiuliza maana ya Uislamu, nini Uislamu? Tusome basi katika sura ya 49 aya ya nambari 14. Na pia si vibaya tukasoma na nambari 15. Aya ya 14 sura ya 49, yani Suratul Hujurati. Allah anasema, qalatil a'rabu amanna, wamekuja mabadui. Al-a'rabu ni watu wanaoishi nje ya miji ya ustaarabu, wanaitwa mabadui kwa Kiswahili, watu wa majangwani. Kwa Kiswahili cha sasa cha kwetu hapa tutawaita watu wa shamba, wanakaa nje ya miji yenye ustaarabu. Kwa hiyo kuna watu wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikwenda kwa Mtume mwenyewe. Watu hawa wanatoka mbali na miji yenye ustaarabu, wakaja kwa Mtume kumwambia, amanna, sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake awajibu watu wale, qul, sema Muhammad, waambie watu hawa wanaokuja kujisifia imani, lam tu'minu, waambie nyinyi hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hata hiyo imani inayokusudiwa bado haijaingia kwenye nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, na ikiwa mtakuwa ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, ikiwa mtamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, Mwenyezi Mungu hatopunja katika malipo ya amali zenu chochote. La yalitkum, hatopunja. Kupunja kwa maana mbili, ya kwamba mtu anayetenda jambo lake duniani, jambo lake linakuwa linahesabika ni utumishi, yani ni ibada. Na ikiwa kaabudu au katumika, basi aliyetuma, aliyeleta hao watu wa watumishi na wakawa wanatumika, ana ahadi ya kuwalipa ujira wao. Kwa hiyo mlipaji anaweza akawa ni mtu mmoja bakhili, akawalipa watumishi wake chini ya kiwango kilichotarajiwa. Hiyo inakuwa ni dhulma au ni kuwapunja. Au inawezekana pia wakafanya makosa watendaji wake au watumishi wake, asiyoyaridhia mlipaji, kwa makosa yao akaamua, na vizuri walivyonifanyia sivikubali, silipi kitu. Pia hiyo itakuwa ni kuwapunja. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, yeye ni mwadilifu na hapendi dhuluma. Atawalipa watumishi wake kwa uadilifu kwa mujibu wa walichofanya. Kwa hiyo hawa wanaojisifia tumeamini, imani ndiyo fekta inayofanya kitendo cha mtu kikubaliwe. Nje ya imani, anapofanya mtu mambo yake mema hayaitwi ibada, kwa sababu pamekosekana sharti moja muhimu sana ya kwamba anachokifanya mtu kikubaliwe kudhaminiwa malipo. Kwa hiyo mtu anapokuwa si muumini, hana imani ya Mwenyezi Mungu, anafanya mambo mengi mbalimbali duniani, lakini kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa hayakubaliki kuwa ni ibada, na hiyo hatolipwa. Atapata faida yake ya duniani, lakini kwa hayo ambayo yatastahiki kulipwa siku ya malipo ikifika, matendo yote yaliyofanywa nje ya utaratibu wa dini hayawi na uzito katika mizani ya mema ya mtu. Kwa hiyo Allah akatoa pale agizo kwamba nyinyi mnaojisifia imani, sharti ya imani ni kuwa mwenye kuamini anatakiwa awe na utiifu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wa in tuti'u Allaha, ikiwa kwa madai yenu kuwa mmeamini mukaonyesha utiifu wenu kwa Allah wa rasulahu, na pia mkaonyesha utiifu wenu kwa mtume wake, kwamba mnayafanya yale anayoyataka Mwenyezi Mungu kwa kumridhisha yeye, na mnayafanya kama alivyoagiza mjumbe wake kwenu, ili kufanya mambo yenu yakubaliwe. Ikiwa mtafuata utaratibu huo, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah hatopunja, hatopoteza katika ujira wa amali zenu chochote. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na anafanya mambo yake kwa hikma. Pia aya inayofuata ya 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta tafsiri ya imani au ya waumini, akasema innamal mu'minuna, Hiyo ni aya ya 15 ya Suratul Hujurati. Innamal mu'minuna, si vinginevyo ila tunapoita waumini, alladhina ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wanamuamini ipasavyo Mwenyezi Mungu na wanamuamini mtume wake, thumma lam yartabu, halafu wakawa hawana shaka kwenye imani yao. Imani siyo yenye kuregarega, wako thabiti kwenye walichoamini na wanafanya kwa mujibu wa imani yao. Halafu tafsiri ya hiyo imani yao ambayo haina shaka, wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakaonekana jitihada yao ya kufanya juhudi ya kuitunza dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Wajahadu, wakafanya juhudi, wakajitahidi, biamwalihim wa anfusihim, kwa kutumia mali zao wanazohangaika kuchuma na nafsi zao wao wenyewe binafsi wanapohitajika wanashiriki, fi sabilillahi, kwenye mambo yote ya kheri ya kuitunza dini ya Mwenyezi Mungu. Ulaika, watu hao wenye sifa hizo, humu sadiqun, hawa ndo waumini wa kweli. Aya imeanza innama, si vinginevyo. Ukitafsiri waumini, waumini si wengineo. Almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Waumini wa kweli ni wale ambao wanamuamini Mungu vizuri na wanamuamini mjumbe wake aliyemtuma na wanaonekana juhudi yao katika dini ya Mungu. Ulaika humu sadiqun, juhudi yao kwenye dini inashtamil mali zao wanazochuma na wao wenyewe wanashiriki kikamilifu. Ulaika humu sadiqun, hao ndio watu wa kweli. Ndugu zangu katika imani, tuna point tatu muhimu hapa katika aya zote tulizozisoma. Hizi tunapaswa kuzitia akilini kwa kila mwenye kujielewa, mwenye akili yake timamu na anayependa mafanikio, akijua kuwa dunia ni ya muda na yako maisha ya kudumu akhera, na maisha ya akhera yanatafutwa hapa duniani. Kwa hiyo mtu anayefanya hayo mema hapa duniani ndiye anayejitengenezea nafasi bora ya akhera. Mtu anayeishi duniani kwa kufanya atakavyo mwenyewe huwa kajivunjia au kajikatia mwenyewe uhakika wa maisha yake ya kudumu ya akhera. Mambo matatu ya msingi ya kujifunza sisi hapa, pamezungumzwa kitu al-Islamu, Uislamu, kama Allah alivyoagiza, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan, ingieni katika Uislamu, jisalimisheni kwa Mola wenu kwa ujumla. Kwa hiyo pamezungumzwa Uislamu, halafu pamezungumzwa imani, halafu pamezungumzwa amali. Mengi yamo katika aya, lakini mambo matatu haya ni muhimu kuyaweka akilini mwetu. Pamezungumzwa Uislamu, pamezungumzwa iman, pamezungumzwa na amali. Kwa mfano, tukichukua aya ya 208 ya sura ya pili inasema, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin, enyi mlioamini, kwa sharti ya kuwa mumeamini. Kwa hiyo hapo kuna imani imewekwa. Udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu, jisalimisheni kwa ujumla. Kwa hiyo hapo pamezungumzwa Uislamu. Tunapata picha ya kwamba ni mambo mawili tofauti, Uislamu na imani. Na kwenye ile aya ya 14 ya sura 49 Allah amesema, qalatil a'rabu amanna, mabadui wamekuja kukwambia tumeamini. Kwa hiyo kuna neno imani pale. Qul lam tu'minu, waambie nyinyi hamjaamini bado. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tu tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani yenyewe hasa inayotambulikana bado haijaingia nyoyoni mwenu kabisa. Kwa hiyo Uislamu hapa umetofautishwa na imani. Aya hii ya 40 na aya ya sura ya 49 aya 14 ikasema, wa in tutiu Allah wa rasulahu. Hapo ndo inapoingia amali, ikiwa mtamtii Mungu na mtume. Toa ni kukubali maagizo na ukafanya kwa mujibu wa ulivyoagizwa. Ukiambiwa fanya hili, maana yake ufanye vile. Ukifanya baada ya kuagizwa ndo unaambiwa umetii agizo. Lakini ukiambiwa fanya hili na ukaacha kufanya, ina maana inatambulika umeasi agizo, umeasi amri. Kwa hiyo hukuwa mtiifu, umeasi.
Kwa hiyo pana mambo matatu haya ndugu zangu katika imani tuyazingatie vizuri: Uislamu, imani na amali, utiifu unaingia katika matendo. Sasa tuanze moja moja. Qur'ani inasema kama agizo alilopewa Mtume kutoka kwa Mola wake awaambie watu, qul, sema ewe Muhammad, lam tu'minu, nyinyi hamjaamini bado, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Sasa mtu kama mimi na wewe tunapaswa kujiuliza nafsi zetu, je, mimi niko katika kiwango gani hapa nilipo? Kweli nimejisalimisha mie ni Muislamu? Na ingawa nimesilimu, imani yangu ina maana bado haijatambuliwa? Na nifanye nini mpaka imani yangu na mimi iwe ndiyo imetambuliwa? Ukiambiwa wewe hujaamini bado, sema tu nimesilimu. Utajiuliza sasa, kusilimu nini na kuamini nini? Na kama naambiwa sijaamini bado, nifanyeje mpaka na mie niwe mu'min kama walivyoamini hao walioamini? Kama hukujiuliza masuala haya na ukachangamka kidogo, utakuja kuingia katika lile kundi la watu walioambiwa katika aya nambari 8 ya sura ya pili, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, katika watu wako ambao husema kwa midomo yao tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini siku ya mwisho, wanasema wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa ma hum bimu'minin, wala si waumini bado. Kwa hiyo mtu mwenyewe hujishabikia tu akajipachika katika fungu la watu fulani, kundi la watu fulani kwa matakwa yake mwenyewe, lakini kadiri mwenyewe anavyojiona, mimi ninafanana na akina fulani, kumbe Mwenyezi Mungu anaambia wewe muongo, wala sikutambui katika kundi la watu hao, wewe si mmoja wao. Sasa bado suala liko pale pale, nini Uislamu na nini imani? Uislamu ni jambo la msingi kabisa, na imani huwa ni kitu cha juu yake. Kwa hiyo Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti. Imani huwa ni jambo la juu zaidi, halijafikiwa kwamba kila Muislamu aitwe ni mu'min. Mtu anaweza kuwa Muislamu lakini akawa si mu'min, kama hawa walioambiwa nyinyi hamjaamini, semeni tumesilimu tu. Kwa hiyo kusilimu ni hatua ya chini kabisa, na imani huwa ni jambo la ziada linalotafutwa na kutunzwa na kuhifadhiwa, linapatikanwa baada ya kusilimu. Baada ya kuwa Muislamu, mtu ndo anaweza akajitengenezea imani yake, akapanda daraja yake, akasifiwa kuwa ni muumini. Kwa hiyo Uislamu ni hatua ya awali, ni muhimu sana vile vile, lakini baada ya Uislamu panatakiwa na mambo mengine ya ziada Muislamu afanye ili ahesabiwe ni miongoni mwa waumini. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama mashuhuri sana, ni ndefu kidogo, ameisimulia sahaba wa Mtume Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab anasema, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati ambapo sisi tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh tala alaina rajulun, tahamaki alitutokezea mtu, shadidu bayadhu thiyabi, mtu huyu alikuwa ni mweupe mno wa nguo zake, ana nguo nyeupe safi kabisa. Shadidu sawadi sha'ri, na mtu huyu alikuwa ni mweusi mno wa nywele zake, alikuwa ni kijana mwenye nywele nyeusi sana, nadhifu ukimwona. La yaarifuhu minna ahadun, amesema la yura alaihi atharu safari, mgeni huyu hakuonekanwa na athari ya safari, kaja tu ghafla tumemuona mtu huyu mwenye nguo nyeupe sana na nywele nyeusi sana. La yura alaihi atharu safari, kwake mtu huyu hapaonekani athari ya safari. Athari ya safari kwa mtu ni kwamba labda umuone ana hema, unajua huyu mtu alikuwa anakuja mbio, alikuwa anatembea. Au umuone kajaa jasho, hujue anatoka mbali na jua kali, jasho linamtoka. Au huyu mtu sasa hivi ana mavumbi, kwamba labda alipita njia za chini zenye michanga wakati wa upepo, kajaa vumbi. Lakini mtu anaonekana nadhifu, msafi, hatoki jasho, hahemi, mtu kachangamka kama katoka hapa hapa sasa hivi na anatoka kuoga, karelax kabisa. Wakamshangaa akina Omar anayesimulia Omar hadithi hiyo. Lakini wala yaarifuhu minna ahadun, Wala katika sisi tuliokuwepo hapo kwa Mtume hakuna mtu hata mmoja anayemjua, ni mtu mgeni machoni mwetu, kaja kwa ghafla, sifa yake, wasifu wake ndo huo, na hajulikani na mtu yeyote katika watu waliokuwepo mbele ya Mtume. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, akaegemeza magoti yake mawili mbele ya magoti ya Mtume, yakawa magoti yao yanaelekeana. Mtume alikuwa kakaa kitako kile cha tashahudi, kakunja miguu yake kaikalia, na mgeni naye alivyotokeza kakaa mkao ule ule aliyokaa Mtume, wakawa wameelekeana. Fadhalla yasaluhu, yule mgeni akawa anamuuliza Mtume, akaanza kuuliza maswali. Ya Muhammadun, la kwanza akauliza mgeni huyu, ewe Muhammad, akhbirni anil islami, hebu nijulishe kuhusu Uislamu, nini Uislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallama faqala, akasema kumjibu, alislamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allahu wa anna Muhammadan rasulullah. Kwanza ni kushuhudia kwamba hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Muislamu kwanza, ili awe Muislamu anapaswa mwenyewe akiri kuwa mola mmoja tu, Allah ndo anayestahiki kuabudiwa duniani hapa, na akiri kwamba Muhammad ni mtume katika mitume waliotumwa na Allah. Hilo la kwanza. Halafu watukimu salata, na usimamishe sala. Kama umesilimu ni Muislamu, unatakiwa ukubali kuwa kutekeleza sala ni faradhi, ni wajibu kwako, uonekanwe unatekeleza swala hili. Hizo ndo hatua za kwanza za kuukubali ule Uislamu. Hapo ushajisalimisha kwa Mungu. Usimamishe sala, watukimu salata, na usimamishe sala. Na la tatu, watutia zakata, uhangaike kuchuma mali. Hayo ni masala ya uchumi wa aina yote. Kwa hiyo mali utakayokuwa umemiliki, kuna sehemu maalum ndani ya mali yako inakuwa sio haki yako, unapaswa uitoe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo inaitwa zaka. Kwa hiyo kila ambaye ni Muislamu anatakiwa ahangaike sana kuchuma, ahangaike sana kimachumi. Anachokipata kina taratibu za kisheria, kikifikiwa na mwaka na kiwango cha aina fulani, na inategemea ni mali gani, basi kuna mali zilizopendelewa zitolewe zaka na viwango vyake vimeainishwa, tunasoma, na ambaye haelewi anapaswa atafute. Mali hii inastahiki kutolewa zaka, utaambiwa inastahiki. Taratibu za zaka ya mali hii zikoje? Utaambiwa nisabu yake ni kufikia kima fulani, na inapaswa nisabu hiyo iwe katika hauli, yani mwaka mzima. Kwa hiyo kila aliye Muislamu suala hili lazima awajibike kulitekeleza, ahangaike makusudi kwa kiuchumi, atafute mali na atakachokipata kikifikia kiwango na wakati, anapaswa atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndo Muislamu. Kwa hiyo hili ni la jambo la tatu kabisa, au ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Watuutia zakata, na Muislamu unapaswa utoe zaka. Na akamwambia watasumu Ramadhana, na unapaswa ufunge mwezi wa Ramadhani ukija. Katika miezi 12 ya mwaka kuna mwezi mmoja wa Ramadhani tumefaradhishiwa na Mola wetu kufunga mwezi huu. Kwa hiyo kama ni Muislamu unapaswa ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahuju albaita in istata'ta ilayhi sabila. Na la tano, unapaswa uende ukaitembelee, ufanye ziara makusudi ya kiibada, kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo watu wote duniani wamelazimika kuitembelea angalau mara moja katika umri wao. Hiyo ni amri ya lazima kwa kila Muislamu. Mtume alipomaliza jawabu yake kumjibu huyu mgeni, qala, mgeni alisema sadakta, sawa sawa, umenijibu ndivyo. Umar ibn Al-Khattabi, msimuliaji wa hadithi hii, akasema faajibna liman yasalu wa yusaddiq, sisi tulitaajabu sana kumtaajabia mtu ambaye yeye ndo anauliza halafu yeye ndo anafanya tasdiki, anathibitisha. Tunavyoelewa, madam ni mgeni tena kaja kwa mtume, mtume wa Mungu, sisi tunachukua maarifa ya dini kwake mtume huyu. Tunapochachiwa tunamuuliza tupate ufumbuzi kwa mambo tusiyoyajua. Sasa tulitegemea huyu anauliza kwa sababu hajui, lakini anashangaza, anayeuliza ni yeye, halafu yeye ndo anayesadikisha akasema ndivyo sawa sawa. Lakini alipojibiwa mgeni huyu swali lake la kwanza, hakutosheka na hapo, aliuliza suala la pili. Qala, alisema mgeni huyu kumuuliza mtume, fa akhbirni anil iman, Uislamu ushanijibu sawa sawa, hujakosea, ndivyo ulivyonijibu. Sasa hebu nifahamishe imani, nini imani? Yaani kama hatua ya kwanza ya mtu kuelekea kwa Mungu ni kusilimu, hili sawa sawa ulivyonijibu. Lakini hili kubwa lake je, imani, unajua maana ya imani? Na watu wote tunapaswa kuwa waumini, maana bila ya imani amali zako hazikubaliwi. Sasa ili mtu awe muumini inakuwaje? Imani yenyewe haswa ni nini? Hebu nijulishe na imani, nini imani? Mtume akaulizwa suala hilo la pili na mgeni wake huyu mbele ya masahaba akina Omar wanasikiliza. Mtume akajibu, al-imanu, imani, an tu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, kwamba Allah ana utaratibu wa kuleta vitabu kwa wanadamu duniani vyenye muongozo wa kuwaelekeza namna gani wao wafanye mambo mpaka Mwenyezi Mungu aridhike. Kwa hiyo kila muumini anapaswa aamini yaliyomo ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wa rusulihi, na anapaswa mtu aamini mitume, kwamba hivi vitabu vikija hapa duniani huwa wanapewa watumiaji wa yaliyomo ndani ya hivi vitabu ni mitume. Kwa hiyo mtume anapewa kitabu cha muongozo, kwa muongozo wa kitabu hichi awaongozee watu. Kwa hiyo uamini hivyo vitabu vilivyoteremshwa, na pia kama ni muumini uwaamini waliotumwa wavifanyie kazi vitabu hivyo ambao ni mitume. Na la tano katika imani akaambiwa, akasema mtume katika kumjibu huyo mgeni wake, wa bil yaumil akhir, na mtu anapaswa mu'min aamini siku ya mwisho. Katika masharti ya imani, imani mojawapo ya mambo yake ni kuamini kwamba leo tupo hapa duniani, lakini iko siku ya mwisho ya final, ambayo siku hiyo sote tutakusanyika pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Kwa hiyo leo upo duniani mzima, hujambo, unapendeza mzuri na una pesa au una cheo au una jengine, lakini usisahau kuna siku ya mwisho ambayo sote kabla ya kwenda motoni au peponi lazima tutakuwa tuko katika nafasi hiyo ya siku ya kisimamo, siku ya Qiyama. Uamini hilo jambo lipo, na ukiamini kuwa lipo, unapaswa utumie fursa hii ya kwanza kwa kujiandaa nayo. Na la sita akamwambia wabilqadari, na pia mu'min anapaswa aamini. Imani ni pamoja na kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu, khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Masala ya kheri katika qadari na ya shari pia katika qadari, tuelewe yanatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba, akaumba kucheka na kulia, kufurahi na kununa, kupata na kukosa, usiku na mchana, na mambo yote akayaumba mawili mawili. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika basi yule aliyeumba viwili viwili vitu vyote. Mimma tumbitul ardu, katika vitu vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, na katika nafsi zao wanadamu wenyewe. Wa mimma la ya'lamun, na katika vitu vingine wasivyovijua, viko viwili viwili. Kwa hiyo kuamini qadar, katika mambo ya qadar, katika kheri na shari zinazopatikana duniani zinatokana na Mwenyezi Mungu, maana ndiye aliyeumba ulimwengu huu na mambo yote kayakadiria yeye. Kaumba mazuri na mabaya, akaleta muongozo. Kwa sababu ya kuwa kuna mazuri na mabaya, ndo akaleta muongozo vipi watu waishi kwenye mambo mchanganyiko kama hivi, lipi wafanye, lipi wasifanye, lipi litapendeza na lipi litachukiza, lipi litakuwa na faida kwao na lipi litakuwa na hasara kwao. Lakini yote yapo. Utakapoamua kuliendea la hasara ni maamuzi yako mwenyewe, ushakatazwa, katazo lipo. Na utakapoamua kwenye jambo la faida, hakuna wa kukuonea choyo akakuzuia, ni faida utaipata wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mtu muumini anapaswa awe, aelewe mambo hayo: kuamini Mungu, kuamini malaika wake, kuamini mitume wake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari kwenye mambo mazuri na mabaya, ya kheri na ya shari. Kwa yote yanatokana na Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeyakadiria na akayaweka hapa duniani. Hiyo ilikuwa ni jawabu ya swali alilouliza mgeni, na mtume alipomaliza jawabu yake, yule mgeni akasema tena, sadakta, umesema ndivyo, sawa sawa ulivyonijibu. Masahaba akina Omar bado akabaki kushangaa. Mgeni hakuishia hapo. Baada ya suala hilo la pili, kauliza jengine la tatu, fa akhbirni anil ihsani, ushanijibu vizuri Uislamu ni nini na ushanijibu vizuri imani ni nini. Sasa hebu nijulishe ihsani ni nini. Ihsani, akhbirni anil ihsani, Hebu nijulishe kuhusu ihsani. Qala, Mtume akajibu, al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni hatua, kiwango anachofikia mtu cha kuwa huyu mtu anamwabudu Mola wake kama anamuona. Kwa hiyo uwe na tabia weye mtu ya kumwabudu Mungu kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu, japokuwa kwa uhakika mtu hamuoni Mwenyezi Mungu, lakini weye uelewe fa innahu yaraka, yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Fa in lam takun tarahu, hata kama wewe utakuwa Mungu humuoni, na ndivyo ilivyo, Mungu hatumuoni, lakini usisahau na usighafilike na ujue kwamba fa innahu yarak, yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo popote ulipo, vyovyote ulivyo, wewe uwe unakwenda katika mazingira ya kujua uko chini ya uangalizi. Mwenyezi Mungu anakuona, anafuatilia mambo yako, na mwenyewe ndiye anayeyagradify akakupanga daraja yako, wewe ni mtu wa daraja gani. Kwa hiyo umuheshimu anayekuona ambaye wewe humuoni. Anakujali japokuwa wewe humjali, anakuthamini japokuwa wewe umemtoa katika thamani. Huyu ni wa kumheshimu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayethubutu kufikia daraja ya kuwa yeye jinsi anavyojiheshimu, anavyojipenda, mwenye insafu na maadili mema ya kumheshimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu kama anayemuona, huyu mtu kiwango chake ni cha juu zaidi ya Muislamu na muumini. Kwa hiyo hivi vyote ni viwango vya hiyo imani, vinaanza na Uislamu, al-Islam, halafu ikikuwa hatua ya mtu daraja yake katika dini, anakuwa ni mu'min, anakuwa na hiyo iman, na halafu imani inapotunzwa vizuri zaidi, mtu anafikia daraja ya kuwa ni muhsin, anakuwa yuko kwenye kiwango cha ihsan. Hapa ndo mtu anakuwa na insafu iliyokamilika na utukufu wake, haiba yake inaonekana dhahir kwenye utendaji wake wa mambo. Anakuwa ni miongoni mwa watu wanaoitwa muhsinin. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akishawakusanya watu kwa hisabu na malipo, akawalipa watu wa viwango vya juu malipo yao. Anasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hawa ni watu ambao kabla ya kulipwa malipo haya mnayoyaona, msiwaonee choyo kwa haya waliolipwa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hawa ni watu ambao kabla ya kulipwa malipo haya huko nyuma walikuwa ni watu walio katika kiwango kizuri cha utiifu, watu wenye ihsani sana kwa Mola wao, wamefanya vizuri sana. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa siku zao walizoishi duniani sehemu ndogo ya usiku wao ndo wanalala vitandani mwao, sehemu kubwa wao walikuwa wanashughulika na kumwabudu Mola wao. Wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa usiku wa mwisho mwisho, sehemu ya mwisho ya usiku, wao huwa wanasimama kumuomba Mola wao msamaha kwa makosa waliomkosea. Kwa hiyo ni vizuri tukipenda kuwa katika daraja ya ihsani tukajifanyia zoezi la kufanya mambo hayo ili tulingane na watu waliofikia viwango hivyo. Wabil ashari hum yastaghfirun, wakati wa mwisho wa usiku wao huwa wanasimama kuomba msamaha kwa walioyakosea, wanayoyajua na wasioyajua. Wa fi amwalihim, na watu hawa waliokuwa wema wanahangaika kutafuta uchumi wa halali, lakini wakishachuma kwenye mali zao walizozimiliki, haqun lisaili wal mahrum, wanajua fi amwalihim haqun, kwenye mali zao munaingia haki fulani, inakuwa hiyo sio yao, wanapaswa waitoe. Ndani ya mali ya kila mtu mnaingia haki ya watu wengine ambao wanakuwa ni wahitaji, kama walivyoorodheshwa kwenye sehemu mbalimbali za Qur'an. Tena lisaili wal mahrum, wanawapa mali hizi wanaostahiki kupewa, masikini wanaoomba na wale wanaojizuilia kuomba. Haya ni muhimu sana kwetu kufahamu, ndugu zangu Waislamu, kwamba tunapaswa sio tukae na kuridhika tu na Uislamu wetu wa kuzaliwa, lakini kuna mambo mengine ya kumpandisha mtu daraja, hadhi na heshima yake itakuwa ikiwa ataonyesha bidii yake mwenyewe. Halafu yule muulizaji mgeni wa Mtume hakumalizia hapo. Baada ya kujibiwa jawabu ya swali lake la tatu, akaongeza na swali la nne, akasema fa akhbirni ani saati ayyana mursaha, sasa nijulishe basi kiyama lini kitatia nanga. Kiyama hasa kiko lini? Lini kitakuja? Kauliza Uislamu kajibiwa, kauliza imani kajibiwa, kauliza ihsani kajibiwa. Hasa anauliza suala la kiyama, Hiyo siku ya mwisho watu wakishamaliza muda wao wa mtihani, wakawa wenye kukusanywa mahala pamoja kwa ajili ya kufanyiwa tathmini ya kazi zao na walipwe wanachostahiki. Siku hii itakuja lini? Ndo swala. Fa akhbirni ani saati, hebu nifahamishe kuhusu kiyama. Ayana mursaha, lini kitatia nanga? Qala, Mtume akajibu kumjibu muulizaji, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, ama aliyeulizia habari hii si mwenye kujua zaidi kuliko muulizaji. Anayeulizwa hajui kuliko anayeuliza. Hapo maana ni lugha tu, ufundi wa lugha umetumika kusema mal mas'ulu anha, mimi mwenye kuulizwa suala hilo siwezi kujua, mina saili kuliko weye unayeniuliza. Kama ni kujua kiama kiko lini, wa kujua weye kuliko mimi, ndo maana yake. Lakini ndo kajibu kiufundi, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, haimkiniki mwenye kuulizwa hapa suala hilo awe ndo anajua zaidi jawabu yake kuliko anayeliuliza. Anayeliuliza alipaswa yeye ndo ajue zaidi jawabu ya suala hilo kuliko anayeulizwa. Maana yake hakutaka kusema moja kwa moja mimi silijui, lakini kuna kitu mwenyewe alikuwa hapo kwa ufundi wa lugha aliyokuwa nao aliona ajibu hivyo. Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aulizwaye hapa hawi ni mwenye kujua zaidi kuliko anayeuliza. Basi yule muulizaji akabadilisha mtindo wa swali, akamwambia fa akhbirni an amaratiha, kama hujui ayana mursaha, lini hasa rasmi kinakuja, basi nijulishe angalau dalili dalili zake hivi kabla ya kuja hicho kiama chenyewe. Pana dalili zitaonekanwa kwamba kiama kimekaribia, basi angalau zile dalili zake, dalili zake nieleweshe kama unazijua. Faqala, Mtume akasema, antalida al-amatu rabbataha, dalili dalili za kiyama ni kufikia wakati mwanamke mjakazi akajizalia mmiliki wake, sayida wake. Yeye mwenyewe mama anayezaa, basi yule mtoto wake anayemzaa ndo anakuwa sayida, mmiliki wake. Amatu ni mwanamke mtumwa wa kike, na mtumwa wa kiume huitwa abdun. Kwa hiyo amatun ni muthanna wa neno abdun, ni feminine ya neno slave au feminine ya neno abdun, ndio inaitwa amatun. Kwa hiyo tunakwenda dalili za kiyama ni kwamba patafikia wakati mwanamke atazaa mtoto, lakini mtoto wake aliyemzaa atakuwa ni bwana kwake yeye mwenyewe mama. Mama sasa kamilikiwa na mtoto wake. Itafikia wakati huo, hizo ndo alama za kiyama. Wa antara, na itafikia wakati uone alurata alhufata alalata riaa shai yatatawaluna fil bunyani. Utafikia wakati uone watu ambao asili yao wanakotokea ni watu wasio na utamaduni wa kubadilisha mavazi, si watu wenye nguo, uchi ndo asili yao. Tena si watu wenye utamaduni wa kuvaa viatu, wanatembea miguu peku peku muda wote chini, miguu chini, na ngozi yao ya nyayo waliozaliwa nayo ndo anatembelea. Akaenda kondeni, akaenda kuchunga, akarudi nyumbani. Labda tu akitaka kulala kitandani, basi aende na kopo la maji karibu ya mlango, atawaze miguu kidogo, asugue nyayo, kwa sababu atakwenda kulalia kwenye shuka lake alilotandika au mkeka wake kitandani, usije ukaingia tope. Lakini ni watu ambao alurata, watu wenda uchi, bimaana hawavai nguo kama wanavyovaa watu wenye pesa, wanavaa kujistiri tu, ndo wakaitwa urata. Na mara nyingi kwa mifano ya watu wale wanaoitwa al-Arabu, watu wa mashamba, mabadui, yeye si mtu wa kupiga suti wala nini. Anapovaa vizuri, labda kwa yule anayekuwa akajipenda, anakwenda Ijumaa au ana safari, anasafiri, muda mwingi we utamkuta na seruni yake kiunoni, tumbo liko wazi. Hiyo ndo asili yake mtu huyu. Al-urata, Mtume kawaita hivyo. Al-hufata ni watu wanaotembea miguu chini bila ya kiatu kwa muda mrefu. Al-alata ni watu masikini sana, viwango vyao vya maisha viko chini, mapato yao hayafanani na matumizi. Riaa shai, amali yao kubwa ni kuchunga mbuzi tu, si watu wenye viwanda wala makampuni makubwa ya biashara wala nini. Watu kama hawa, antara, alama za kiyama ni kuja kuona Alurata, watu wenye kwenda uchi asili yao. Alhufata, wanakwenda bila ya viatu. Alalata, watu masikini sana asili yao. Riaa shai, uchumi wao mkubwa na mali yao kubwa ni kuchunga mbuzi tu. Lakini ukaja ukawaona watu wa aina hii, yatatawaluna fil bunyani, wanashindana kwa kurefusha majumba. Mmoja akisema mimi nimejenga kijijumba changu cha ghorofa 3, mwenzake anaambia ngoja mimi nikuwekee 5, na yule anasema mimi nitaiweka ya 7 hapa, mwingine anafanya hivi hivi. Asili yao ni masikini huko wanakotokea, lakini wanafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Ukiona dunia imefikia wakati watu wako hivyo, basi hiyo ni alama ya kuwa kiama kiko karibu. Halafu fantalaka, yule mgeni alipokwisha kujibiwa suala hilo lake la nne, akaondoka. Walabithtu malia, Omar anayesimulia hadithi anasema alipokushaondoka yule mgeni, mimi nikajikalia na mawazo tele pale, mnyonge, nimejitenga pembeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajua nafsi za masahaba wake zimekorogeka. Kitendo kilichotokea pale kilikuwa sio cha kawaida. Kuja tu kushtukia wamemwona mgeni, hawajui katokea wapi, hawamuelewi, na kufika moja kwa moja kamkabili Mtume na akaanza kumuuliza masuala yake, akijibiwa jawabu yeye ndo anayesadikisha. Watu wakawa wamechanganyikiwa pale. Omar ndo anasema walabithtu malia, mimi nikakaa nikajitenga pembeni peke yangu nikiwa na mawazo tele, na watu wote waliokuwepo hapo walikuwa katika hali kama hiyo ya Omar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ile hali akawauliza, akamuuliza Omar ibn al-Khattab, atadri mani sail, huyu muulizaji unamfahamu? Nani aliyekuja kuniuliza maswali? Qala, akasema Omar, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mimi aliponiuliza Mtume hivyo nilimjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanaojua zaidi. Mimi simuelewi mgeni yule, naona maajabu tu. Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanaojua zaidi, mimi sijui. Kwa hiyo Mtume kwa kutaka kuwawekea wale watu hali ya kujirudi roho zao waelewe kilichotokea pale, akawaambia dhalikum Jibril, yule mfahamu nyinyi mlioko hapa, yule ndo Jibril. Mkisikia Jibril ndo yule, yule ndo mwalimu wangu anayenielewesha mambo yanayotoka kwa Mungu, na yule ndo malaika mwenye kuleta hapa ujumbe kutoka mbinguni akawapa mitume. Mkisikia Jibril ndo yule. Lakini sasa hivi kaja kama mtu nadhifu na kaja hapa kama kuuliza maswali. Kaja hivi kwa lengo maalum kabisa, atakum yuallimukum dinakum. Kaja kuuliza yale maswali kwa sababu ndo maswali ya msingi ya dini yenu yote. Kwa hiyo kaja kama anataka kujua, anakuulizieni nyinyi yale masuala kukufahamisheni dini yenu kwa ujumla ikoje. Kwa hiyo hapo, ndugu zangu katika imani, aya zetu tulizotangulia kusoma na tukasema tujiulize kwanza mambo matatu ya msingi na muhimu sana: Uislamu, imani na amal. Hapa ndipo panapo dini yote. Dini yote kwa ujumla iko hapo. Ama mtindo aliyotumia huyu Jibril wa kuja kuuliza maswali na kwa watu ambao level zao za imani wakati ule zilivyokuwa, moja kwa moja uliwapa picha moja kwa moja ile, kwa lugha yetu ya kitaalamu ya leo tunaita ni dira ya maisha, dira ya jambo, vision, kwamba mimi leo niko hapa ni mtu wa aina fulani na wa kiwango fulani, lakini niko hapa katika sehemu muhimu sana yenye kuwa na kipindi chenye kuhisabika cha siku zangu za kuishi. Naishi katika hii dunia, lakini lazima nitaondoka kwa njia ya kifo, nitakufa. Kufa kwangu mimi itakuwa sio mwisho wa safari, kuna mahala pengine ninakwenda, na huko sio kwenda tu yakawa basi, hayajawa basi, hayajesha, nitakwenda kudadisiwa kwa hichi ninachokifanya hapa. Kumbe kipindi changu hichi cha muda wote nitakaokuwa mimi niko hai duniani, ninapaswa niwajibike kufanya mambo maalum, na mambo hayo yanahesabiwa moja baada ya nyingine, na siku hiyo ya kuja kukutana na Mola wetu yatapigwa thamani na nilipwe. Kwa hiyo nikifanya vizuri, ninajitengenezea nafasi bora ya maisha yangu yajayo ya akhera, na nikizembea nikafanya vibaya, ninajihatarishia maisha yangu ya akhera. Napaswa nifanye vizuri ili nije nipate nafasi bora baada ya kulipwa kazi zangu nilizofanya duniani.
Hayo ndiyo yaliyomo katika utaratibu wa huyu mgeni wa maswali na majibu, na yanamfahamisha mtu wajibu wake akiwa yuko kwenye matumizi ya kipindi chake cha kwanza. Huyo ni Jibril kaja kukufahamisheni dini yenu. Sasa ndugu zangu katika imani, kuna Uislamu ambao ni lazima ukitaka salama yako kwa Mungu wewe ukubali kujisalimisha kwake. Hata Nabii Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, katika dua nyingi alizoomba alisema kumwomba Mola wake, wala tukhzini yauma yub'athun, Mola wangu ninakuomba usije ukanifedhehesha siku watakayofufuliwa watu. Yeye akiiogopa fedheha ya siku ya Kiyama ambayo watu wote watakuwa wameshafufuliwa, wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Wengine waliotumia wakati wao wa duniani vibaya, hata kama duniani walikuwa na sura za heshima wakiheshimiwa, watafedheheka siku hiyo kwa sababu watakuwa dhalili, wataadhirika sana watu siku ya Kiyama. Kwa hiyo idhara ya siku hiyo alijikinga Nabii Ibrahim kwa Mwenyezi Mungu isije ikamkuta. Na kila mmoja kati yetu tunapaswa kuchukua hatua hiyo, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na fedheha ya siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hainufaishi mali ya mtu. Kwa hiyo hata ukijiona wewe ni tajiri namba moja duniani, kuwa kwako tajiri hakuna faida yoyote na mkusanyiko wa siku ya Kiyama, maana hiyo mali itakuwa wewe umeiwacha duniani, na utakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo huna hata senti moja mfukoni. Wala hayasaidii madaraka, mamlaka ya kuwa wewe ni mfalme katika hii dunia. Wewe utakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu utakuwa huna raia hata mmoja, utakuwa huna hata yule mlinzi wako wa karibu, bodyguard, uko peke yako. Wala usijinasibu kwa kuwa umezaa una watoto wengi wenye kutambulikana, umewalea vyema, umewasomesha, ni watoto wa maana. Wao kila mmoja anakwenda kwa Mwenyezi Mungu ni mshitakiwa peke yake. Kwa hiyo wewe hutojinasibu wala hujivunie watoto wako. Nabii Ibrahim akasema, yauma la yanfa'u malun wala banun, usije ukanifedhehesha siku ambayo nitakuwa peke yangu, siku ambayo hainufaishi mali ya mtu mwenye kuwa na mali wala hawanufaishi watoto wake, hata kama amezaa watoto wengi wenye maana. Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa atasalimika siku hiyo mtu aliyemwendea Mwenyezi Mungu na moyo ulio salama. Moyo ulio salama. Kwa hiyo kwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo ulio salama ni kule kujisalimisha mapema duniani. Kwa hiyo agizo alilolitoa Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafatan, enyi Waislamu, enyi waumini, ingieni kwenye Uislamu kwa ujumla, jisalimisheni kwa kuyakubali yote anayoyataka Mwenyezi Mungu, na mujisalimishe kwa kuyadhibiti na kuyakataa yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Hapo itakuwa mmejisalimisha. Hatua hii imeitwa ya awali, ni ndogo kuliko imani ya kuwa mu'min, kule kuwa Muislamu, kwa sababu watu katika ibada wanatofautiana na wanapitana viwango vyao, kama ilivyo al-Islam, al-Iman, al-Ihsan, ni levels za imani za watu. Lakini hii ya Uislamu ya kwanza ya awali, nayo ni hatari mtu kuikosa hata hii pia. Kwa hiyo kuwa Muislamu ni kukubali tu, na tumesoma mwanzo wa ile hadithi, swali lililoulizwa, hebu nijulishe Uislamu. Mtume alijibu jawabu ile kwa kutaja mambo matano. Kwa lugha ya fikhi tunaita arkanul Islam, nguzo tano za Uislamu. Kuna hadithi aliyoisimulia Bwana Abdullah ibn Umar, ambaye yeye ni mtoto wa huyo Umar ibn al-Khattab. Abdullah ibn Umar anasema kamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwenye mambo matano. Bunia, umejengeka. Katumia neno albinau, jengo, kama ni nyumba au chinginecho. Kwa hiyo jengo la Uislamu limejengeka chini ya maguzo hayo matano. Mambo matano ndo yamejenga jengo la Uislamu. Shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Uislamu umejengeka kwanza kwa jengo lake la mwanzo ni shahada ya kwamba hapana duniani anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Kila mtu aliye Muislamu hili alielewe. Lakini jambo hili linapaswa kuwa ni akida ya mtu moyoni mwake, na haitoshi tu kuitakidi moyoni, na vitendo vionekane kwamba huyu mtu keshakubali yeye atayafuata ya Mungu tu. Ndo maana yake la ilaha illallah.
Hapana wa kuabudiwa, hapana wa kutumikiwa ila Allah. Ukisema hivyo basi usimtumikie mwingine kinyume na Allah, kinyume na ridhaa ya Allah. Hili kwa vitendo litekelezwe, ndo mtu anakuwa regarded ni Muislamu, kisha jisalimisha. Ya Mungu yote huyakubali na aliyoyakataa yote huyakatae. Ukiambiwa hili haram, lazima ukubali hili ni haram. Hata ukiteleza ukafanya, lakini uelewe ni haram, na ukilaumiwa kwa hilo ukubali nimekosea. Na hasa pa kukubali kuwa umekosea ni kwa Mola wako aliyekuumba, ambaye unapaswa umkabili kwa kutubia na kumuomba msamaha. Haya anayeyafanya ni mtu aliyesilimu, ni Muislamu. Lakini mtu ambaye hili hawezi kulikubali, anafanya jambo silo ni kosa, halafu hata hakumbuki kuomba radhi wala kujirekebisha, huyu ndo yuko nje ya mstari, hajataka kujisalimisha bado. Jambo limekataliwa, lakini anasema hili mimi ndo nitakalofanya, na bado anajihesabu hajakosea, hata msamaha haombi. Huyu ndo anakuwa yuko katika fungu la kuwa watu waliokufuru. Lakini madam keshakubali kujisalimisha, atakapoamrishwa kwa amri yoyote ya Mungu au ya mtume, anapaswa aikubali kuitekeleza. Na atakapokatazwa kwa lolote asilolitaka Mungu au mtume, anapaswa aheshimu na ajizuilie kutenda jambo hilo. Hiyo ndo shahadatin, bunya alislamu ala shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah. Imejengeka Uislamu juu ya shahada ya kuwa mtu Muislamu akiri hapana wa kutumikiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami salah, na la pili ni kusimamisha sala. Wa itai zaka, na la tatu ni kutoa zaka. Wa saumi Ramadhana, na la nne ni kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa haji albaiti liman istataa ilayhi sabila, na kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo wa kushika njia ya kwenda huko. Masala haya mtu ambaye ni Muislamu anapaswa kuyapa umuhimu wake na aonyeshe kuyatekeleza kwa kiasi cha uwezo wake, kwa analoliweza. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wasikivu na watiifu, na mufanye mambo ya kheri kwenye matumizi ya mali zenu. Jambo hilo linakuwa ni bora kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo hii atakapokubali mtu mambo hayo matano anakuwa ni Muislamu. Lakini mambo haya matano mtu anaweza akayakubali, lakini anateleza akakosea, na anapotekeleza hayo anayotekeleza anatekeleza chini ya kiwango, kwa sababu kasilimu tu, imani moyoni mwake hamna. Anapaswa kila mtu afanye jitihada ya kukuza imani yake. Imani nini? Tofauti ya imani na Uislamu? Tofauti ipo tena kubwa. Mtu Muislamu anaweza kukubali kuwa Mungu yupo, na anaweza kukubali kuwa kaleta vitabu, na anaweza kukubali kuwa tunao mitume, lakini akayafanya asiyoyataka mtume, na mwenyewe akajipongeza kwamba alivyofanya yeye ni bora zaidi kuliko alivyoamrisha mtume. Yani Uislamu wake unampelekea na yeye ajipe hadhi na heshima. Ndio maana mtume katika kulitengeneza suala hili kwenye nafsi za watu, akawa anawaambia watu maneno ya namna mbalimbali ya kuwafanya waweze kuchangamka na kuchukua hatua za kujibadilisha. Kwa mfano, mtume alikuwa anasema kuwaambia watu, la yu'minu ahadukum, hajawa na imani mmoja wenu, hata akunu, mpaka mimi mtume wa Mungu niwe kwa huyo mmoja wenu, ahaba ilaihi, ninapendeza zaidi kwake. Huwezi kuwa ukajisifu muumini weye wakati mimi mtume wa Mungu hunipendi. La yu'minu ahadukum, hawi muumini mmoja wenu, hata akunu, mpaka mimi mtume niwe, ahaba ilaihi, ninapendeza zaidi kwake huyo mmoja wenu, min malihi, min nafsihi, kuliko nafsi yake. Umpende mtume kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Wa malihi, na kuliko mali yake. Wa walidihi wa waladihi, na kuliko mzee wake na mtoto wake. Sasa hiyo lugha utaiona kama ya mtu anayejivuna kwamba nimpende yeye kuliko wazee wangu, yeye kama nani? Ikikujia dhana hiyo ushakosea. Kwa hiyo ili wewe uwe muumini mzuri, umpende mtume wa Mungu na uyapende ya mtume wa Mungu kuliko yako wewe mwenyewe, kuliko mali yako, kuliko ya mzee wako na kuliko ya wanao. Wote hao wasiwe na umuhimu katika nafasi ya mapenzi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hili linampa mtu changamoto ya kujicheki na kujipima mwenyewe. Mtume kaagiza jambo lakini mimi silipendi, elewa yeye kiwango chako kiko chini hata ukijiita Muislamu. Mtume kapendekeza jambo lakini mimi sijaliridhia, ujue wewe hata kama ni Muislamu lakini bado imani huna. Kwa sababu tafsiri ya imani Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Qur'ani sehemu mbalimbali, hasa katika sura ya 8 aya ya 2 na sura hii tuliyoisoma ya 49 aya ya 15. Aya ya 15 ya Suratul Hujurat inasema, innamal mu'minuna, hakika ya waumini. Mungu ukisikia anawaita waumini mahala popote kwenye Qur'ani anakusudia hawa, innama maana si wengineo ila ni hawa, alladhina amanu billahi wa rasulihi, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, halafu imani yao kwa yale walioyaamini ikawa haina shaka. Wanayaamini mambo ambayo hawana shaka nayo, ni imani ya kweli, sio ya udanganyifu. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, pamoja na kuamini imani ya kweli, lakini juhudi yao inaonekana, wanatumia mali zao zinapohitajika mali, na wanakwenda wenyewe kushiriki wanapohitajiwa washiriki, ndo nafsi zao hizo. Mali zao wanazitumia kwa juhudi kubwa ya kuenzi mambo ya dini, na wenyewe wanashiriki wanapohitajiwa kushiriki kwenye mambo ya dini. Ulaika humu sadiqun, hao ndo wa kweli, hao ndo wanaojulikana kuwa wameamini. Kwa hiyo Muislamu anaweza mali yake akaiona bora kuliko amri ya Mungu na mtume wake, wazee wake akawaona bora kuliko amri ya Mungu na mtume wake. Unamsomea aya unayoielewa na yeye anaifahamu, lakini bado anaambia mzee wangu mimi hakuwa mpumbavu, mimi nitafanya hivi alivyofanya mzee wangu. Babu yangu mimi hakuwa mjinga, tena alikuwa anategemewa, akasoma sana. Aya yako nishaisikia, lakini huyo babu yangu na yeye kasoma zaidi kuliko yeye, nitafanya hivi alivyofanya babu yangu. Kwa hiyo imani ya mtu huyu inakuwa ni ndogo sana anaponasihiwa kwa kauli ya Mwenyezi Mungu au kauli ya mtume, bado akathamini la kwake kuliko la Mungu na mtume. Hajaamini bado, ingawaje anajiita au anaonekana Muislamu. Lakini walio wa kweli wao wanamuamini Mwenyezi Mungu kwanza na mtume wake, na imani yao haiwi na shaka yoyote. Unamgomba mtu kwa amri ya Mungu anagombeka. Unamhamasisha mtu kwa aya ya Mwenyezi Mungu anahamasika. Huyo ndo kaamini. Kwa hiyo pana tofauti kubwa ya mtu ambaye anaonekana Muislamu na mtu mu'min. Na halafu pia pana tofauti ya huyu mu'min na muhsin. Mu'min kaamini, anasikia aya, anasikia hadithi, lakini kiwango chake cha utiifu kinakuwa kiko chini. Muhsin kiwango chake cha utiifu kinakuwa kiko juu sana. Yani yeye na Mungu kama wanaonana, kama anavyomstahi mtu bosi wake wakati yuko ofisini naye pamoja, basi ndivyo ambavyo mu'min anavyomstahi Mola wake, hata kama hawaonani, lakini ana hakika hapa Mungu ananiona. Anakuwa mtu mwenye ufanisi wa hali ya juu, anafanya mambo yake vizuri, Mungu akawakaridhika naye mja wake huyu. Na kila mtu anapaswa afanye jitihada afikie kiwango hicho. Mtu akiwa muhsin hana haja tena ya kupewa pewa mawaidha kila wakati, sijui kuwekewa yeye askari lazima wamsimamie, afanywe hivi na hivi. Kiwango chake cha utiifu kwa Mola wake kinamfanya yeye awe ni mtu wa aina yake tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kila mtu anayejua viwango vya ubora anapaswa pia mpaka kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu aangalie kiwango cha ubora wa imani yake, amali zake, utiifu wake na kila kitu. Kwa hiyo aya tulizozisoma ndugu zangu katika imani zinatuelekeza katika namna bora ya kujipanga vizuri na kuweza kutafuta viwango vya mafanikio ya akhera tangu tupo duniani, kama mtume wetu alivyoagiza, hasibu qabla an tuhasabu, jifanyieni tathmini wenyewe, mjihisabu, mujue viwango vyenu vya kujiweka kabla haijafika siku ya kufanyiwa tathmini na kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kujua kila lenye kheri na sisi, na atupe uwezo wa kulitekeleza, na atuwezeshe kujua kila linalo shari na sisi, na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Tuishi katika dunia hali ya kuwa Mola wetu ameturidhia, na siku za kumaliza muda wetu achukue roho zetu hali ya kuwa yuradhi nasi, na siku ya kukusanyiwa pamoja na waja wake wote atukusanye pamoja na waja wake waliowema. Inshallah tukawe ni katika watu waliofanikiwa, watu wa peponi. Tujitahidini kuitunza dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu na nafsi zetu, na tujitahidi kuboresha Namna ya utumishi wetu kwa Mola wetu, amali zetu zifanyike ziwe na thawabu kubwa sana, ili nasi tupate nafasi za mbele katika wale waliofanikiwa sana kuitekeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.